Kisa cha Yanga kufungwa magoli 2-0 na Simba leo hii katika ligi kuu ya NBC, dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga, na Simba wameibuka na ushindi wa magoli 2-0. Wadau na wachambuzi wa soka wanasema Yanga waliingia katika mchezo huu kwa kujiamini na kuwadharau Simba, lakini leo hii kimewatokea puani na wamefungwa magoli 2-0. Mojawapo ni EDOKU Kumwembe, mchambuzi wa soka, anasema Simba wameiheshimisha dabi. Yeye ameandika mnyama mnyama ameiheshimisha dabi. Dabi sio kitu cha kudharau. Mnyama angeweza kwenda half time akiwa ameongoza 4-0, game over. Lakini EDOKU Kumwembe hakuishia hapo, akaposti picha ya shabiki wa Yanga akiwa ameloa. Si unajua leo hii kwa Mkapa mvua ilikuwa inanyesha na mvua yenyewe, na Simba akashinda magoli 2-0. Yeye mara baada ya picha hiyo akasindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: kaka, hapa ulikuwa unaziba watu kweli au ni ile ya Baleke iliyogonga nguzo? Anyway, kuna vikenge vinaniuliza ishu ya mabeberu ligi kuu ya England, wakati leo kulikuwa na dabi yetu Bongo, niacheni kidogo. Hii ni nukuu ya EDOKU Kumwembe, mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM, akisindikiza na picha ya shabiki wa Yanga akiwa ameloa. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.